Mtazamaji, baadhi ya wawakilishi wadi wa kaunti ya Nairobi wanaoegemea upande wa chama tawala cha UDA wamewataka wana Azimio la Umoja One Kenya kusitisha mipangilio ya maandamano katika siku za usoni na kuwajali Wakenya ambao mali yao iliharibika wakati wa maandamano. Wakizungumza hapa Nairobi, wawakilishi wadi hao walikashifu maandamano wakisema ni uharibifu, wakimtaka Raila Odinga kumpa Rais William Ruto muda wa kutimiza ahadi zake za kampeni kwa Wakenya.
Kwa haya yote tunasema nani atakayeongelelea mwenye Eastmart Kitengela ambaye vitu zake zilichukuliwa, yeye hana siasa, yeye ni mwanabiashara. Wenye walichukua pale sio polisi, ni waandamanaji. Nani ataongelelea Chief Walter Omolo mwenye nyumba yake ilichomwa na waandamanaji? Nani atakayeongelelea expressway ambayo walivunja na haina, the expressway has nothing to do with the elections. I mean, mwenye nyumba ya wafu pale Kisumu, nani atakayemuongelelea? Wafu wamefanya makosa gani? Na ndio maana tunasema, je, kama mwaka mmoja baadaye tunaongelelea uchaguzi ambao ilifanyika, kama mwaka mmoja baadaye bado watu wanakufa kwa sababu ya uchaguzi ilifanyika siku 360 zilizopita, je, demokrasia ndio njia ya kwenda?
The same people are crying that people are being shot during maandamano. And the security and the intelligence has it that these are private firearms being used. So that we stop these accusations of the police is using live bullets. Si tuache polisi wafanye kazi yao, wachukue zile firearm kulingana na intelligence, and then we see whether hizo maandamano zitakuwa na hiyo casualties.
If maandamano is a way to reduce the cost of living, why steal now the business of people? Why vandalize the government infrastructure? Why go and burn? Actually, as a citizen, how can you burn your country's flag and you are saying you want a democracy?
Seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omtatah ameafikiana na amri ya mahakama kwa kuwasilishwa kwa wakati stakabadhi.